Vaa. Si unaona my brother vile amevaa, ni mtu wa vibarua, kazi ya chuma. Sasa amesema pasa hapa kuna mzigo, acha niende ibada leo. Sasa usimuone na t-shirt useme nao wazee wa pasa, wewe wachana na wao. Suti ikifika siku yake watavaa. Sema amen. Kwa hivyo hiyo ndio kanisa ya jeshi. Sema amen. So uchungane na hii vitu. So hizi WhatsApp na situ. Alafu hakuna kitu mbaya. For example, niwe najua mchumba wa huyu ama mzee wa huyu na nione huyu wanaongea, nipendezangi hiyo kitu. Pigia Yesu makofi mazuri. Huwa inani nitanyamaza, lakini naonaga kuna heshima imepungua. Ni kweli ama si kweli? Na kwa kanisa inaweza leta vita. Saa ile nataka kutumia huyu na huyu kwa huduma, kukawa vita. Sema amina. Hata tuachane na mchumba ama mume, hata mtu umeona amekaribiana na mtu na ujui kile wanapanga. Alafu nilikwambia kuna mipango watu hawasemangi mapema wasirogwe. Mbona hata na wewe ujiingize hapo, uitishwe namba na upeane. Be careful, my friend. Somebody say amen. Be careful. Saa ingine tu elewa. Usijiingize ingize niliona. Hebu niwekee na hiyo vitu utakuja kuumia. Sema amen. Na hizo ndio vitu nilichungana nazo wakati kanisa ya kwanza hapa iliisha. Mtu mmoja aliita watu hapa, eh? Na nyinyi mkiitwa ni kama masilota mnaingiza kichwa. Nikasikia kuna chama inatengenezwa. Hey. Ati watu watoe majina na watoe kamutu kale kamepigwa picha kamefika hapa. We. Hiyo majina tangu iende kumeendaje? Eh? Na chama ni ya mia, mia itapeleka watu wapi wewe? Nikasema mbona mtu asitengeze chama kwa plot yake kama ako na jina hapo kwa plot yenu, kila neighbor ngo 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 tunaingia kwa chama. Unaleta uchama hapa? No, hapa ni ibada kwa jina la Yesu. Ikiwa niko na matanga na tuko kwa ibada, my friend, usiongeze mchezo kwa kanisa. Sema amen. Mimi unajua hata hii Facebook kuwa na block mtu. Huyo kama mtu kalinitumia friend request kwa Facebook, nikaona ile speed kako nayo. Mimi niko na Facebook tatu. Niko na hiyo ya zamani nilikuwa naitwa Apostle Ben Mitao, niko na Pastor Joshua Mamboleo na niko na Jesus Fire. Joshua Mamboleo ni kama mbili. Wewe nitumia ma friend request kwa kila Facebook hapo. Nikiweka moja kama saa hii nimesha share kwa ile ingine na nikatag. Usome ati hii ya Ben Mitao ya zamani na huko. Ile ya zamani huko iko na Mangao Fred wa zamani huko unataka kuingia hapa. Hii nimetengeneza saa hii ya Joshua Mamboleo unataka. Hii Jesus Fire TV pia umeingiza mimi. Utatumaje zote namna hiyo? Unaangalia tu moja ama mbili zile zinaenda na kanisa. Sasa nikaona hiyo spidi nikajua mtu ni muongo. Sema amen. Nikatoa tena na nikatoa. Haijakaa siku tu nikaletewa mastori hapa. Mtu anajua stori zetu hapa zote. Mtu anauliza mimi ukiniuliza ati mke uliniona nikiitwa, wewe nikiitwa wewe uliniona na mwanamke hapo. Ikiwa malaika wako anafanyaga na wanawake, mwambie arudishe wa wanaume, ufanye na wanaume. Ikiwa malaika wako anafanyaga hiyo laini, afanye na ingine. Hapa tumekuja kumuona Mungu. Unajua hapa palifufuka watu wawili hapa. Lakini mama yangu siwezi kufufua. Lakini hapa pashifufuka watu wangapi? Mtoto wa huyu dada wa Mwala na ule kijana wa welding. Lakini mama siwezi. Ndio ujue mambo ya kimwili na kiroho ni tofauti. Pepo hivi iko kwenu na uwezi ngoa. Na Judy nikikuja kwenu na ngoa. Sema amen. Hapo ni pastor mwingine akuje aning'olee. Simseme amen. Na wafundishe hivyo maana sitapata hiyo opportunity. Sunday siongee hiyo mambo tena. Na si ati kwamba sihitaji pole yenu, niko na nahitaji tu. Lakini sometimes learn. Ndio maana wewe hata mzee wako hata kuombea je, kwa jina la Yesu twaitisha baraka na fuja roho ya kisirani. Sasa hivi anakuwekelea mkono hivi, utamtitia ngumi moja, hiyo maombi simame. Lakini mimi ukiniletea na mshika natoa kisirani. Sema amen. Jamaa mmoja alijaribu kuombea tu mke wake. Kibeti chokili cha mkwata bana. Hapo leo watu ambia oloni, hapana. Huwezi niombea. Hii mapepo huwezi to kwa mke wako hati hivi na kuondoa. Hai, ataona kama mnacheza atakutoa nguo. Saa ingine uelewe mambo ya kiroho na kimwili. Mke wako akilipuka ni uweke kwa boda boda ulete kwa Joshua Mamboleo tuombe. Sema amen. Hata huyu mtoto wako ni mahitaji yake utapeana, lakini kuna mapepo ikilipuka, nikiambia ule Mary akuje aombee huyu msichana wake hawezi. Hataweza kumwombea.
Kutoka leo nataka mutoke kwa kimwili muingie kwa mambo ya kiroho. Before uongee story uichunguze kiroho. Sema amina. Na usipochunguza mambo kiroho, hata kukaa na huyu mtumishi wa Mungu wa kiroho ni ngumu. Sema amina. Mimi naweza enda, najua kwa huyu Nyakude siwezi enda tu. Nitamwambia tuongee kwa simu. Roho hajanikubalia. Na kuna mwingine roho ataniambia kimbia kwa fulani saa hii, hata kama ni saa 6. Nishaenda kwa Judy saa 6 usiku. Kaambia let us pray. Let us pray. Nasikia kitu hapa. Let us pray mara moja. Na tukaomba tukamaliza. Ule wa maneno angeona hiyo, angesema nilikuwa kwa mshirika mwanamke, kwa nini siende kwa huyu? Roho hakusema hapa. Akisema nitaenda, sema amina. Mahali nakaa yule anakaa hapo, huyo basi. Siona basi, si unakaa just next. Na sijui kwake. Na hata sijui kanyaga, tukutanaga tu hapo. Maana mawasiliano yangu na yeye ni roho, no physical. Hakuna mahali nimeambiwa physical niende kwake. Ni roho. Lakini unajua wewe kuna pasa hata akiwa kwa plot. Naambiwa hapa hata kiateka unataka nini? Rent. Bwana asifiwe pasa. Unajua anahudumianga watu. Wewe ni pasta mjinga tu, utakamatwa. Uko unaenda kwa mbavu mnapitana na mtu hapo, eh? Unamwambia wacha nikwambie. Na uko na tawe, mimi natoanga mapema. Hapana, upasta itangazwi hivyo. Upasta ngojea injilete, sema amina. In fact mimi nikipita pita huko uniite pastor na kuangaliaga kama wewe ni mshirika. Mimi sichezeangi. Ati tu niko mahali sifurahiangi. Niko tu mahali unaitana pastor. Mimi ni pastor wako. Sadaka ngapi umenipea? Hakuna. Sababu hawa watu wa dunia pia wako na kuchezea watu wa Mungu. Sema amen. Usi ati tu nataka. Niliona tu mmoja rafiki yangu. Eh? Sitamsema sana, rafiki sana. So ako kwa plot na ameanza kuombea watu hapo. Hata si kuomba, ni kuambia naombanga. Sasa akawa ameingia na bibi wa kwanza. Kwa bahati mbaya bibi wa kwanza kikaumana. The same place akaoea hapo tu akiona. Na bado anasema niko na neema. Akimaliza hivyo anacheka. Saa ingine you don't tangaza vitu zingine, sema amen. Mtumishi wa Bwana anakaa kwa madhabahu watu wakuje wenyewe. Na uwezi enda kwa watu kama roho hajasema usiende. Sema amen. Usiende, itakukula sana kwa kichwa. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Kitabu kile cha Isaya, you can just read that. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Wale tunaondoka sasa, mujitie nguvu katika Bwana. Mimi namalizia hapo. Ni mstari wa ngapi?
Verse 6.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu Baba. Password inasemaje?
Verse 6. Naye Daudi akafadhaika sana
Naye Daudi akafadhaika sana.
kwa sababu watu walikuwa wakisema apigwe mawe,
Kwa sababu watu walitaka kumupiga mawe.
kwa maana nafsi zao watu zilisononeka,
Kwa maana nafsi za watu hawa zilisoneneka. Endelea.
kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Kimbia mahali nasema Daudi akajitia Bwana.
Ndio hapo, ndio mstari, ni mstari mwisho.
Ikiwa verse what? Mwisho inasemaje?
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana.
Mpe Yesu makofi mazuri. Isaya hujapata. Oh, inasema hivi kitabu cha Isaya, wakati shetani, when the devil, you can look in English, when the devil comes like a flood, the Spirit of God will lift us another level. Somebody say amen. Hii maji iko mbele yangu, ikimaliza kuondoka, Roho ataniweka kiwango kwa jina la Yesu. Sema amen. Mama ameishi tu miaka mingi anakunywa madawa, lakini ikasidia, kamsidia tu kwa bahati mbaya. Mungu ni mwema kila siku, na huwezi rekebisha Mungu. We have done everything, but neema inatosha. Somebody say amen. Pigie wimbo huu nimalize nao. Isaya umepata? Uwasomee tu hiyo. Kaa kwa nini tumalize sasa? Soma tu, soma tu sababu ako na mstari mwingine. Isaya, sikia hii. Mjue ni wapi natoanga nguvu zangu wakati wa majaribu. In fact, nilikuwa naambia mtu mmoja, sijui sawa. Sijui kufaulu saa nyingine kama siko kwa majaribu. Napenda kupigana vita. Sema amina. Wale mlikuwa Sunday usiku, umeona ile mashule kwamba si ya mchezo. Sema amen. Na anga zingine tunapigana jameni. Asihitaji watu wa huruma. Kama ni wa kunihurumia utanihurumia miaka mingi, maana niko kwa vita. Sema amen. Hujaona mambo. 20 21, 2021 hapo. Kuna jamaa tulikuwa naye hapa jana. Alikuwa Thursday. Anaitwa Mbenja, rafiki yangu wa zamani. Alikuja hapa kunitembelea tu. Kufika hapa tu alianza kupea watu ushuhuda wangu. Siku ile tulikujiwa na bunduki, tulikuwa tumesimama hapa. Hapo tu nimesimama. Tumechanganyikiwa. Tulikuwa na yeye. Watu wengine walikuwa wamekimbia wanaogopa. Akaambia watu, "I was there." Unajua hakuna kitu kizuri kama ushuhuda wa mtu alikuwa. Sema amina. Akaambia watu siku ile tulikuwa hapa kumuonesha picha yule mtu vile alipatwa na wazimu. Akaniambia, "Pastor, nimekumbuka nikikwambia uvumilie. I wanted to quit." Akaniambia, "Pastor, vumilie huyu mtu hata kama mtu si pastor, hata kama jamaa si nabii. Tunahitaji washirika wa kutia pastor nguvu." Sema amina. I remember ile maneno aliniambia that day tukiwa tumeshikiwa bunduki hapa na Mungiki wamejaa hapa. Huyo mtu aliniambia kitu kimoja. Akaniambia, "Pastor, unaona huyu jamaa amekuchezea hivi? Kuna kitu ananiambia atakuja kukuomba msamaha." So we were here watching the video this week na yeye ule mwanaume akikuja hapa na microphone, mliona akiwa wazimu saa hii, magari imeisha, kila kitu imeisha. Si alisimama hapa akaomba msamaha? So nilimuonesha ile video akaniambia ndio hiyo imetimia. Kuna washirika hata kama si manabii, maneno yao wakiongea inaweza timia. Those are the people we need in this church in Jesus name. Hatuhitaji mtu wa kuuliza, "Oh, kuliendaje? Kuliendaje?" Wewe unajua ile vita nimepigwa kutoka December. Not December, mwezi wa tatu. Wakati hiyo milipuko ya ilitokea hapa, sijui nini. Na hata haikuwa nimeiweka official. Ndio ilikuwa nang'ang'ana hapa, ikatokea woi woi. Na ni watu walitengeneza watu 10 hapa wanaume. Kanitengenezea vita kubwa. Ikaisha hivyo. Na mimi sababu ni mtu wa kiroho, ningekaa hapo ningeisha. Mtu mmoja aliniita juzi. Kaambia, "Kwa nini si ungeng'ang'ana hivi?" Nikamwambia ningeng'ang'ana na hiyo kitu, hii kanisa ingekuwa sahi. Semeni amen. Wale wanajua deep inside wanajua. Wachana wewe umekuja tu kuuliza sahi. Wale that was there. Kama singesimama hivi, singekuwa nalipa 20,000 hapa. Ningetolewa hapa nipelekwe Njenga. Kulikuwa kubaya. Na hiyo vita yote nikaipigana nikiwa nimenyamaza hivi. Na why did I fight? Sababu ya majaribu. Umetoka hapo, hiyo imeisha hivyo, uko na watoto. Unafaa uchunge. Na nimekuambia hata mwachane na mke wako, whatever, na mama, watoto lazima uchunge. Sema amen. The same time you are paying rent. The same time wale walikuwa hapa mstari wa mbele wametoka. Na kutoka hivyo wametoka na maneno. Na ukicheza wakaanza kutoa wengine. Yeah. Nilienda kwa magoti nikaomba. Sema amina. Na kwa sababu Mungu ajibu haraka, lazima ningojee Mungu mpaka ajibu kwa jina la Yesu. Ule atakuuliza story yangu, mwambie pastor anaendelea kuomba, Mungu amjibu. Hivyo tu. Sema amina. Kufika hapo ndio shosho akaniacha December. Kwenda enda kidogo ndio hiyo mama ameniacha. Hapo ninahitaji Mungu na inahitaji mshirika anitie nguvu, aniambie pastor tusonge. Semeni amina. Si mshirika wa kulia, tusonge. Kaende pastor tumuone Mungu. Wale watu hupendezwa na ibada saa hapa kila Sunday wataniambia tusonge. Mtu wa anasema tusimamishe, hatusimamishi. Tunasonga by fire by force. Kwa jina la sema amina. Kiwango hicho mambo yangu inaharibika hapo, nimesaidia ndoa ngapi? Nyingi. Sema amen. Kiwango hicho nimesaidia watu wangapi wangekufa? Lakini bado nashikilia, na ndio nasema hata wa leo na hata wiki hii nitashikilia kwa anga kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikiangalia naona watu wa zamani hapa hawajanichukia, napendezwa na hiyo. Hata kama uniambii, nasikianga umenitia nguvu. Nikikuona hapa na umeona hiyo vita yote. Lakini mgeni tu ameingia tu anauliza, ilienda aje? Hata hiyo itakutoa kwa imani. Do you know kuna story ukisikiza inatoanga upako? Sijui kama unajua hiyo. Hata hiyo siku ningekuombea, uko na, unaniangalia unawaza hiyo. Toa hiyo mawazo. Na mimi nimekupatia mtihani mkubwa uko mbele yako. Nimesema nikimalizana na shetani, lazima nipange maisha yangu. Hii siwezi kaa hivi. Kuna nataka kuangalia kwa mabati. Ai, wewe wacha wewe. Na nyinyi mnaona hapa mnaolewa. Tapambana kwa anga kwa jina la Yesu. Labda Yesu akuje, sema amen. Hata niende 60, 70 huko, tapambania huko. I don't care. Sema amen. Angalau tukifika kwa Mungu nionyeshe shetani, shetani si unaona nilikushinda, eh? Hapo hivyo. Bora wasiniue, sema amina. Na mimi nakuombea na wewe wasikuue, ile miujiza tumeanza tuipate kwa jina la Yesu. Watoto wako, labda hukuolewa, you are a single mother, tungojee harusi ya watoto wako by fire by force. Najua nyinyi hamjui kutabiri. Wacha tu kujiona wewe, ona watoto, sema amina. Waambie Bwana, mimi sikuishi kwa amani kwa my marriage, lakini watoto wangu wote Kijana yangu, msichana wangu watafanya zile harusi international. Sioneshwe mpaka kwa Citizen TV. In the name of Jesus. Sijione mwenyewe, sema amina. Labda kuna watu washaikufiwa kama mimi hapa. Na wewe ambia Mungu, hautakufa watoto wako walie kwa jina la Yesu. You can break that. Usione tu hii imetendeka. Ambia Mungu uzao wako. Usilie ati ulienda, ukae ukuone. Kwa hivyo that's why nimekuambia Daudi ni wewe, jitie nguvu, tusonge mbele kwa jina la Yesu. Sema amen. So hiyo maandiko yasema ya mwisho
Isaiah 59 and verse 19.
Use base peke yake tu, base peke yake. Isaiah, andikeni hiyo mkasome mstari wa wiki. Ukitaka kufunga nitaanza kupeana mwelekeo wa siku za maombi nikimaliza Wednesday mambo yangu na hii wiki. Huenda nikaweka siku tu za appointment kupitia simu, unanipigia anytime kutoka Monday, tunaomba, tunakutana. Wacha tu nimalize mambo, nitakupatia mpangilio mpya. Nasikia kwa sababu nataka kwenda kwa mikutano, nataka kwanza mikutano kubwa kubwa nihubiri Injili. Naweza kuwa na program kupitia simu. Simu inamaanisha lazima unaweka appointment kupitia simu ya kuongea, si ya kulipia. Yani ya pasa Monday ninataka kukuona, ninakuandika. Tuesday, siku zile sina mtu wa kuona, nataka niwe kwa maombi ya fasting kwa jina la Yesu. Roho ameniambia tu I must pray in Jesus name. Kule kwetu si kuzuri, kuna wanyama. Sema amen. Kule kuna wanyama na hawatambui. Bwana asifiwe, ni wanyama wakali. Ukiona mimi wamenipeleka hivyo, ujue ni kuna wanyama kule. So Mungu amenirudisha kwa maombi ya prayer and fasting. Hakuna kitu kali kama hiyo. Hiyo haina chenga, hiyo adui lazima akimbie. Sema amina. So nikaona nikirudi naandikia watu hivi, ukitaka tuwe na mkutano na wewe piga simu tafadhali. Afadhali uombe ya jirani. Ndio anytime, hata kama ni saa 8 we can meet and pray. Hata kama ni saa ngapi naweza kukusikiza. Then tukiweka hapo siku ya maombi hata kama ni moja, tunajumuika pamoja tunaomba sana. But now I want to be available to many people as possible. I want to pray for. Na ile siku sina watu, nataka hiyo siku najifungia, nafunga, naomba kwa jina la Yesu. Na wewe pia uombe kwa jina la Yesu. Tetea your mother, tetea your father kama ako, tetea your sisters. Wengine hata kama hamusikizani, sio wao, ni pepo. Watetee kwa anga, shetani asipate mlango kwa jina la Yesu. Mlango ule wa 50 na 50,
59 and verse 19.
huo ndio mstari wetu wa mwisho, ndio nikimbie na neema inatosha. Isaiah 59 19.
19. When the enemy shall come in like a flood,
Soma Kiswahili, akisoma Kiingereza, soma.
the Spirit of the Lord shall lift.
Anza tena, soma Kiswahili unaenda Kiingereza. Soma Kiswahili when the enemy, na unasoma.
Kiingereza, Kiswahili.
Yaani soma Kiingereza alafu Kiswahili hapo.
When the enemy shall come in like a flood.
When the enemy, alafu Kiswahili nasema
Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi.
Isaiah 50 what?
Anaanza hapo mbele, inasema maana yeye atakuja hapo mbele kidogo.
59 verse 19.
Maana yeye atakuja, anza maana sema maana yeye atakuja. Soma Esther, patia Esther kidogo asome nani akupumzishe kidogo.
Hiyo
Soma when the enemy,
when the enemy shall come in like a flood.
when the enemy shall come like a flood. Kiswahili.
Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao.
Maana wale mnataka wale mnangojea nijaribiwe kidogo, uongo inakuja kama mto. Semeni amen.
Amen.
Sababu nataka kuingia Embakasi. Semeni amen.
Amen.
Malango ya Embakasi yako na madevil worshiper, yako na majini. Malango ya Kenya, hii malango ya matv tunataka tuingie, wapendwa, imeshikiliwa na watu wa giza, wanakuja kama mto wapite na wewe. Unaelewa eh? So hii kujiandaa, mnaona, mniombee, tuombeane, tutakujiwa kama mto. Utakuwa unasikia majaribu leo, unasikia ingine kesho, lakini maandiko Kiingereza.
When the enemy shall come in like a flood,
When the enemy shall come like a flood,
the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him.
the spirit of the adui, soma Kiswahili.
Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao.
Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao. Pa, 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 pa. Isu shushu ita watu wana wa Tiaka Mudhelo. Kuna river inaitwa Tiaka Mudhelo na kuna ingine Pale wote inaitwaje? Unaonanga kama saa hii wakati wa mvua inabeba mpaka Probox. Unaelewa eh? Hiyo ndio mto inaofurika. Hivyo ndivyo mashetani itajiandaa itukujie. Lakini maandiko yanasema hiyo wakati Roho wa Bwana, Roho wa Elija, Roho wa Joshua, Roho anayetumika kufungua watu akatuinua kiwango. Ngojea next level in the mighty name of Jesus. Hata kama kutakujwa aje, hata kama kutakujwa na mapanga na mavisu na marungu, ngojea next level in Jesus name. Wale huna pesa imepelekwa na maji, ngojea the next level. Anasema ule Kiingereza, the spirit of the Lord shall lift you another level. Mi sioni hii majaribu, naona level hiyo ingine iko hapo mbele kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Wewe patia huyo mwanaume akimaliza, utabaki kuwa ni Mungu Baba. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu. Wewe Mungu utabaki kuwa. Tusimame na miguu tumalize. Wewe Mungu utabaki kuwa. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Wewe Baba utabaki kuwa. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Wewe Mungu utabaki kuwa. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Ukitaka kutoa sadaka ni sawa, utabaki na fungu la kumi. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Tulia, nani weka pale. Jeni kuja, Jeni. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Unataka kutoa tithe yako, zungusha hizi. Wewe shika hivi wewe. Na chukua bahasha yote uweke kitu kama unataka kutoa sadaka na tithe. Basi inua mikono yako juu. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Chukua bahasha, weka sadaka yako ama fungu la kumi tu ama sacrifice. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu Baba wakati wote. Wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. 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 Unaweza andika hapo ni bahasha. Una wewe ni Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Wewe Baba utabaki kuwa na wewe Mungu utabaki kuwa ni Mungu Baba. Inua mikono yako basi. Wewe Mungu utabaki.
Tuma saa hii, tuma tu saa hii. Nasema wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu Baba. Haraka haraka, tembeza hiyo mafuta tumalize. Nasema siku zote ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu Baba. Wewe Baba utabaki kuwa una wewe Mungu wa utabaki kuwa ni Mungu Baba. Baba na utabaki kuwa, nasema wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu Baba. Baba na utabaki kuwa, nasema wewe ni Mungu wangu, utabaki kuwa ni Mungu Baba. Utabaki kuwa, nasema wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu Baba. Nasema wewe ni Mungu wa maombi, utabaki kuwa ni Mungu Baba. Baba tena utabaki kuwa ni Mungu. Basi chukua ile sadaka yako sasa, na utabaki kuwa ni Mungu. Weka hapa sadaka zako na fungu la kumi, na utabaki kuwa Mungu siku zote. Peleka tu pale kwa haraka ndio tukie. Na utabaki kuwa ni Mungu Baba. Mungu ataona tu. Tena utabaki siku zote